Naam. Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Tanzania Sports Vibe, karibu tena katika channel yako mpendwa ya michezo kabisa. Bwana, bila kuchelewa leo huyu hapa mwingine ambaye hivi suni tu vyanzo muhimu kabisa ambavyo ni vya ukweli kabisa vinasema tayari ameshamalizana na Simba na anaweza akawa kwenda mbadala wa Che Fondoh Malone ambaye anasemekana anawindwa na USM Alger na muda wote litatokea jambo. Bwana, huyu anaitwa Rushine De Reuck. Huyu jamaa alikuwaga beki wa Maritzburg ambao kipindi hicho kilikuwa anafundishwa na Sir Fadlu Davids, lakini baadaye akaenda Mamelodi Sundowns na akauasha. Ashawahi kuwa beki bora wa msimu kule ligi ya South Africa. Kwa hiyo ni beki moja hatari sana, na kusema tu kweli amna ambaye alitegemea Simba anaweza kaenda kunasa beki kutoka Mamelodi Sundowns. Na hii ni surprise hata kwa wapinzani. Kwa hiyo tumeona story nyingi sana zinaendea mtandaoni, lakini katika huu msimu inawezekana Simba wameamua kukaa kimya, kufanya usajili wa kimya kimya bila kelele aina yoyote, na tunaendelea kuona na kila atakavyokuwa anasajiliwa mchezaji, basi mimi nitakuwa nakuletea taarifa za uhakika kabisa, sitakuwa nakuletea tetesi. Nitakuwa nakuwekea hapa video za wachezaji ambao tayari ni done deal, sio tetesi tena. Kwa hiyo kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe ili usiwe unachelewa kupata video ambazo zinashushwa hapa ndani ya Tanzania Sports Vibe. Eh bana, kama bado huja subscribe, ni kuombe tena subscribe ili usiwe unakosa au usiwe unachelewa kabisa kupata hizi video zinazo drop hapa. Ukague hawa wachezaji ambao wanashushwa na timu zako, aidha ni Simba, Yanga au Singida Black Stars, Azam, mimi nitakuwa nakuletea hapa. Hebu naomba drop comment yako hapo useme unaonaje hiki kiwango cha Rushine De Reuck. Je, ni mbadala sahihi wa Che Fondoh Malone? Hebu bwana, endeleeni kuangalia mpaka mwisho, then una drop comment yako hapo unasema bwana, unamuonaje Rushine De Reuck? Lakini kwa hizi dakika chache nilizomwangalia, bwana, huyu jamaa ni beki. Ni beki hasa hasa, pasi zake, mipira juu, anaruka, tackling, ufundi sana sana. Bwana, mimi nisiongee sana wakati video hii kwa hapa. Hebu endelea kuangalia mpaka mwisho na wewe udrop comment yako hapa. Asante.